Waligani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desdery Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi, katika ziwa Nyasa pamoja na ziwa Tanganyika. Kwa upande wa ziwa Victoria na maeneo yote ya pwani ya kusini ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha kuendelea kuimarika kwa viashiria vya mvua hususani katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ambapo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Wananchi wanaotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na sasa tuangazie viwango vya joto hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika mkoa wa Dar es Salaam. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo yote ya ukanda wa ziwa Victoria na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki, halikadhalika katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani ikijumuisha na visiwa vya Mafia. Mikoa ya Dodoma na Singida, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Na maeneo yanayopatikana magharibi mwa nchi yetu katika mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, isipokuwa katika mikoa ya Dodoma na Singida, ambapo maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo pamoja na vipindi vya mvua katika siku nne zijazo. Katika mkoa wa Dodoma, vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi vinatarajiwa. Mkoa wa Mwanza, mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika siku nne zijazo. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro, vipindi vya mvua pamoja na ngurumo vinatarajiwa. Mkoa wa Mbeya, mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika siku nne zijazo. Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, mvua ikiambatana na vipindi vya ngurumo za radi inatarajiwa. Mkoa wa Arusha, mvua pamoja na ngurumo za radi. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.